Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Papa Francis awasili Misri. Ni ziara ya kwanza kwa takriban miaka 20 kwa kiongozi wa wadhifa huo kufika nchini humo kwa nia ya kuhimiza amani baina ya Wakristo na Waislamu. Jiuzulu au sheria ikushughulikie ni kauli ya Rais Magufuli wa Tanzania baada ya takriban wafanyakazi wa serikali 10,000 kuwa na vyeti vya kughushi vya elimu ya sekondari.
Na ndiyo maana tumeona tuchukue hizi hatua kali. Najua ni hatua kali, lakini nafikiri itakuwa fundisho kwa watu waliozoea kufojifoji vyeti.
Mlimbwende wa kwanza wa Kisomali wa aina yake afanya kazi yake ya urembo katika majukwaa ya kimataifa akijistiri kwa kuvaa hijab.
Na katika michezo, timu ya Tanzania ya tenis ya walemavu inafunga safari leo kuelekea Italia. Watanzania hawa wamefuzu mashindano ya kimataifa ya kila mwaka ambapo watakutana na mabingwa wa dunia kuwania nafasi katika dunia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Papa Francis amerai kumalizwa kwa ufadhili wa vikundi vinavyokuza vurugu, tendo ambalo amesema haliwezi kutekelezwa kwa jina la Mungu. Haya yanajiri majuma kadhaa baada ya jamii ya Kikristo wa Coptic kulengwa katika mashambulio mawili kanisani mwao. Katika hotuba mjini Cairo, Papa amesema viongozi wa kidini wana jukumu la kufichua vurugu ya aina hiyo. Esther Kahumbi na taarifa zaidi.
Ziara ya Papa Mtakatifu Francis nchini Misri ni ya kwanza katika kipindi cha miaka 20. Amesema yuko nchini humo kama mjumbe wa amani. Anatumai kutengeneza uhusiano wa viongozi wa Kiislamu wakati ambapo jamii ya Wakristo wa kanisa la Coptic nchini humo wanakabiliwa na mashambulio kutoka wanamgambo wa Kiislamu waliotishia kuwaangamiza. Katika hotuba kwa viongozi wa dini za Kikristo na Kiislamu, Papa Francis amewataka kuachana na vita vyovyote vinavyotekelezwa kwa sababu ya dini. Hotuba ambayo ametoa katika chuo kikuu cha Al-Azhar, taasisi ya masomo ya Kiislamu iliyoko miongoni mwa madhehebu ya Sunni, ambapo alipokelewa na Sheikh Ahmed Al-Tayeb ambaye ni imamu mkuu wa msikiti wa Al-Azhar.
In nome della religione siamo tenuti a denunciare le violazioni contro la dignità umana, contro i diritti umani, a portare alla luce i tentativi di giustificare ogni forma di odio in nome della religione e a condannarli.
Lazima tushutumu dhuluma zozote dhidi ya hadhi ya utu na haki za binadamu. Badala yake, tunafaa kufichua jaribio lolote la kutetea chuki kwa misingi ya dini. Tushutumu hilo kama kuabudu miungu.
يلزمنا العمل على تنقية صور الأديان
Lazima tufanye bidii kuondoa mawazo yoyote ya uongo katika dini, mazoea ya uongo na itikadi kali ambazo zinachochea uhasama na vita.
من فهوم مغلوطة وتطبيقات مغشوشة وتدين كاذب يؤجج الصراع ويبث الكراهية ويبعث على العنف.
Hatufai kushutumu dini kwa makosa ya idadi ndogo ya waumini.
Papa Francis atakuwa nchini Misri kwa saa 27 na amepanga pamoja na kiongozi wa kanisa la Coptic Tawadros wa pili kutembelea kanisa lililoshambuliwa mwezi Disemba. Katika shambulio la hivi majuzi, watu takriban 50 waliuawa, mashambulio ambayo Papa Francis anatumai kukomesha katika ziara yake hii. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson amesema dunia lazima itumie mbinu mpya ya kuilazimisha Korea Kaskazini kuachana na mipango yake ya nyuklia. Kama haitafanya hivyo, basi itakabiliwa na maafa makubwa. Akizungumza kwenye mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Bwana Tillerson ametoa wito wa vikwazo vyote vya hivi sasa dhidi ya Pyongyang vitekelezwe kikamilifu. Amesema nchi zisimamishe uhusiano wa kibalozi na Korea Kaskazini na kuzitenga taasisi zake za kifedha. Mtu ambaye wachunguzi wa Afrika Kusini wanamshuku kupanga njama ya mauaji makubwa ambayo inadaiwa aliwalenga mawaziri wa serikali na huenda Rais Zuma pia amefikishwa mahakamani mjini Johannesburg. Elvis Ramosebudi ameshtakiwa rasmi kwa kupanga njama ya mauaji. Serikali inajikita kesi yake kutokana na uchunguzi uliofanywa na kikosi maalum kiitwacho The Hawks cha kupambana na uhalifu. Kikosi hicho kinadai kwamba mshukiwa huyo alikuwa akichangisha pesa ili kutekeleza mpango wake huo.
Mgomo wa jumla wa kwanza nchini Brazil kwa kipindi cha zaidi ya miaka 20 umelemaza mfumo wa usafiri wa shule na benki zote zimefungwa. Pia kumekuwa na taarifa za wafanyakazi wanaogoma kuweka vizuizi vya barabarani na polisi wametumia gesi ya kutoa machozi ili kutawanya umati wa watu. Vyama vya wafanyakazi vilitoa wito wa kufanyika mgomo kulalamikia mageuzi aliyoleta Rais Michel Temer katika kubadilisha mfumo wa pensheni. Ripoti mpya inasema karibu wafanyakazi wa umma 10,000 nchini Tanzania wana vyeti vya kughushi au bandia vya ngazi ya elimu ya sekondari. Hiyo ni zaidi ya 2% ya wafanyakazi wote 435,000 wa serikali. Ripoti hiyo leo imekabidhiwa kwa Rais John Magufuli mbele ya umma mjini Dodoma. Amewapa agizo maafisa wenye vyeti vya kughushi ifikapo mwezi Mei kujiuzulu au wakabiliwe na hatua za kisheria. Rais Magufuli pia ametaka vyombo vya habari na magazeti kuandika orodha ya majina ya wafanyakazi hao hadharani.
Hawa watu 9,932 mshahara wao wa mwezi huu ukatwe na waondoke mara moja kwenye utumishi wa umma kuanzia leo. Watakaobaki mpaka tukaingia mwezi wa 5 muwapeleke kwa mujibu wa sheria ili kusudi wakafungwe hiyo miaka 7. Hatuwezi tukawa na taifa la wafanyakazi wasio na qualification. Na hizo nafasi 9,932 zitangazwe ili wasomi hawa waanze kuziomba. Na ndiyo maana tumeona tuchukue hizi hatua kali. Najua ni hatua kali, lakini nafikiri itakuwa fundisho kwa watu waliozoea kufojifoji vyeti.
Naam, huyo ni Rais wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli. Na kuzungumzia zaidi sasa hivi naungana na mwandishi wetu aliyoko mjini Dar es Salaam, Sammy Awami. Sami, hatua gani zimefuatwa mpaka watu 10,000 kukutwa wameghushi vyeti vyao? Wamefanyaje fanyaje hapa?
Ziko hatua kadhaa ambazo waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako alizitaja pale, lakini baadhi ya hizo hatua ilikuwa ni pamoja na kwamba kikosi hiki ambacho kiliundwa kuchunguza vyeti hivi vya kugushi vilikwenda mpaka baraza la mitihani kuangalia kama kulikuwa na kumbukumbu zozote za maofisa hawa, lakini hawakukuta kitu kama hicho. Lakini pia baadhi ya maofisa walikutwa wanatumia vyeti ambavyo ni vya rafiki zao au hata ndugu zao wengine. Kwa hivyo wao hawakuwa wamepita shule na kupata hivyo vyeti, badala yake walitumia vyeti vya ndugu zao ambao walikuwa na uzoefu huo au na elimu ya kiwango hicho.
Bila shaka Sami, athari yake kwa uamuzi huu kwa utumishi wa umma utakuwa kubwa. Sijui umezungumza na watu wowote, raia wowote?
Ya athari ni kubwa. Kwanza unazungumzia kwa sababu ni watu 10,000, watu ni wengi sana hawa katika sekta ya umma. Lakini rais amesema kwamba kuna ajira ambazo zilikuwa zina mpango wa kutangazwa, ajira zaidi ya 50,000, na sasa amesema hizo pamoja na hizi 10,000 ambazo watu wameondolewa na zenyewe pia zitajumuishwa. Kwa hivyo mwanya huo unatarajiwa kuzibwa kwa namna hiyo. Lakini nilitembea katika mitaa ya Dar es Salaam masaa machache yaliyopita kujaribu kuzungumza na wananchi, kuwauliza wao wanasemaje, na kwa kweli karibu wote niliozungumza nao wamepongeza hatua hii. Kwa mfano, mmoja aliniambia kwamba kumekuwa na matatizo mengi tu katika sekta ya umma, na kwa hivyo anasema inawezekana haya matatizo yalikuwa yanatokana na kuwa na watumishi ambao hawana vigezo kama hivyo. Lakini mwingine akasema kwamba wapo watu wengi wenye vyeti halali wamesoma, lakini hawajapata kazi, lakini kumbe walikuwepo ambao hawana vyeti na uzoefu huo, lakini ambao walikuwemo ndani ya serikali. Kwa hivyo inabidi waondoke ili wenye vyeti halali wapate nafasi hiyo.
Sami, umefanikiwa kutambua ni sekta gani hasa zilizoathirika na uamuzi huu?
Zaidi mawaziri walisema ni Serikali za mitaa kwa mfano, mashirika ya umma na asasi zingine za umma. Maeneo kama haya ndio wafanyakazi wengi hasa wameangaliwa, lakini waliweka wazi kabisa kwamba nafasi zile za kisiasa, nafasi ambazo labda kwa mfano kama vile wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na nafasi zingine ambazo labda zinajumuisha uteuzi, mawaziri, wabunge, zenyewe hazikuguswa. Kwa hiyo zaidi sana ni serikali za mitaa na taasisi hizi za umma pamoja na asasi zingine za umma ndizo ziliguswa zaidi.
Kwa kifupi tu, kuna utaratibu wote utakaofanyika kuziba pengo linaloachwa na wafanyakazi hawa?
Naam, kama nilivyogusia hapo awali ni kwamba zipo nafasi ambazo zilikuwa zinatarajiwa kutangazwa hapo baadaye, nafasi zaidi ya 50,000, na sasa rais amesema inabidi na hizi 10,000 za hawa watu ambao wametolewa 9,932 basically karibu 10,000, na zenyewe zitangazwe sasa ili watu wenye vigezo basi waweze kuomba kazi hizi ili kwamba pengo hili liweze kuzibwa na lenyewe.
Shukran sana. Ni mwandishi wetu wa Dar es Salaam huyo Sammy Awami. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusiana na swala hili hili la vyeti vya kughushi. Tunaanza naye Rosie Cyril. Ye anasema kama mnavyoona hapo, anasema wanafukuzwa kazi watu ambao wameitumikia hii serikali kwa miaka zaidi ya 40 bila kuwa na kashfa aina yoyote, huku wakifumbia macho viongozi na watumishi wengine wa ngazi za juu waliokumbwa na kashfa za rushwa. Amina Muheni anasema asante kwa kutenda haki, watoto wa maskini nao wapate ajira, maana tunawasomesha kwa shida, lakini mwisho wa siku mtoto anakaa mtaani hana ajira. Na Elineema Molel amesema sidhani kama kuwa na shahada ni kipimo kizuri cha mfanyakazi. Tungewapima watu kwa uwezo wao wa kazi kuliko vyeti. Ofisi nyingi kuna kazi za kuelekezwa tu na mtu akaifanya vizuri hata kama ni darasa la 7. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Papa Francis ambaye anaizuru Misri baada ya kutokea mashambulio ya mabomu yaliwaua Wakristo kadhaa nchini humo, amewahimiza viongozi wa dini zote kukataza fujo zinazofanywa kwa jina la dini au kwa jina la Mungu. Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli ameamuru watumishi wa umma wenye vyeti vya elimu vya kughushi kuondoshwa kwenye ajira zao. Bwana Magufuli alitoa amri hiyo baada ya kupokea ripoti ambayo imeorodhesha majina waajiriwa wa serikalini ambao hawana vigezo. Miongo kadhaa iliyopita katika eneo la kusini magharibi mwa Uganda, wasichana na wanawake wajawazito katika eneo hilo walifukuzwa na kupelekwa katika kisiwa fulani ili wakafie huko. BBC imekutana na manusura wa mwisho wa kisiwa hicho cha adhabu na kuelezea kilichomkuta. Mauda alikuwa miaka 12 wakati alipopata mimba. Familia yake ilimpeleka katika kisiwa hicho kidogo katikati mwa ziwa. Kwa bahati aliokolewa. Hii hapa hadithi yake kama anavyoeleza Siraj Kalyango.
Ubwo barakwiha muka bakute mu bwato, bakutere mu kigwa kitiine abantu kiri hagati y'engyezi, reero mbwenu otaagira obwoba.
Ukichukuliwa kutoka nyumbani, kuwekwa kwenye mtumbwi na kusafirishwa hadi kwenye kisiwa ambacho hakuna mtu mwingine anaishi, hautakuwa na hofu?
Mauda Chitaragabirwe alitumwa kwenye kisiwa cha adhabu na familia yake ili kumpa funzo baada ya kupata mimba. Alikuwa anatarajiwa kufa katika kisiwa hicho kidogo kwenye ziwa Bunyonyi, kusini magharibi mwa Uganda. Alikuwa na umri wa miaka 12.
Nilikuwa nimepata habari kuhusu wasichana wengine ambao walikuwa wanapelekwa kwenye kisiwa hicho cha adhabu, lakini hiyo ilikuwa muda mrefu uliopita.
Nkamanya benshi baragamba ngu omuhara aratwara ngu baragira ngu baramuta aha kigwa, baramuta aha kampeni.
Nilisikia kuwa msichana akipata mimba alipelekwa huko,
Mbwenu
lakini inaonekana shetani alinipa majaribio na nikapata mimba na nikapelekwa huko.
sitaane naaza bantwara aha kampeni.
Wasichana wajawazito hawakuonekana kuwa na uwezo wa kupewa posa tena. Kupotezwa kwa mahari kwa njia hii kuliashiria kuwa msichana hana thamani tena katika familia. Wanaume ambao hawakuwa na uwezo wa kulipa mahari walienda kisiwani kupata mke.
Yareeta omushaija,
Kwa neema ya Mungu, mwanamume mmoja alikuja.
yaija yanshanga aha kampeni arikushoha.
Alikuwa mvuvi na alisema anataka kunioa.
Reero mbwenu niho yaaragira ati muhara waawe naakutwara.
Kidogo nilikuwa na wasiwasi. Nilimuuliza ikiwa alikuwa ananitania na kuwa alitaka kunitupa majini.
Nti wantwara orikunta aheeru nanga orikunta mungyezi?
Lakini alisema hapana, Anataka kunipeleka nyumbani.
Akaana ati ndakutwara owanyu.
Na alinipeleka nyumbani.
Arandeeta arantwara oweye.
Mauda aliishi na mumewe hadi alipokufa mwaka wa 2001. Walikuwa na watoto 6 pamoja.
Ku yankundire, akaba ankundire, yangira ati nakwihire mwihamba ndakukunda, tindenda kukubonabonesa, yankunda yantunga nazaara nawe abaana.
Alinipenda na alinipenda sana na kunitunza vyema. Alinielezea kuwa alinichukua kutoka jangwani na hivyo basi kamwe hatanitesa.
Siraja Kalyango, BBC.
Halima Aden ni Msomali wa kwanza wa aina yake anayefanya kazi ya ulimbwende katika jukwaa la kimataifa. Halima amepata umaarufu zaidi duniani kutokana na kuwa anaonyesha mitindo yake huku akiwa amevaa hijab na mavazi ya kumstiri kuambatana na dini ya Kiislamu na jamii anayotokea ya Kisomali. Sasa Halima anatumia fursa hiyo kuondosha kasumba iliyopo dhidi ya wanawake wa Kiislamu wanaovaa hijabu. BBC imekutana naye.
Waxa igu kalifay intaan model noqdo maxay ahayd?
Kuwa mwanamitindo wa kwanza anayevaa hijab imekuwa na changamoto zake nyingi, kwa sababu ni kitu kipya na mimi ndiyo kwanza nafanya, na wakati mwingine napata shinikizo na wasiwasi mwingi. Nimekutana na watu wengi walionichagiza na kuniunga mkono.
Halima was the first Muslim homecoming queen.
Maxaa isdahaa ha dhicin.
Wamenitia moyo sana, hasa linapokuja katika suala la mavazi nitakayoonyesha, na hilo bila shaka limenirahisishia safari yangu hii.
Dadkayga way support gareen, way garab.
Nadhani kama msichana wa Kiislamu anayevaa hijab na kuchagua kushiriki kazi hii ni ujumbe mkubwa kwa dunia nzima. Manake naonyesha dunia taji langu.
So ani every time I
Na ninaposema taji langu, nina maana hijab yangu ambayo naivaa kwa kujivunia. Nataka watu wajue kuwa ni chaguo langu. Hakuna anayenikandamiza.
maxaa dhihi lahaa?
Nadhani ni muhimu hasa wakati huu ambapo kuna sintofahamu kubwa juu ya hijab na wanawake wa Kiislamu tunahitaji maonyesho yenye faida. Nilizaliwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Kwa hivyo nilianza mbali sana. Na hilo limefanya kazi yangu hii kunifurahisha zaidi kwa sababu ninajua nilikoanzia. Hebu nitazame sasa.
Mambo hayo, dunia nzima iko tayari kwa pigano la kesho kati ya Mnigeria Anthony Joshua na Vladimir Klitschko mjini London. Tayari leo wamepimwa uzito na Joshua amempiku bingwa huyo wa zamani kwa kilo 5. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hizi na zingine katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Na mbingwa wa IBF uzani wa heavyweight Anthony Joshua amemshinda kwa uzito wa kilo 5 mpinzani wake Vladimir Klitschko. Wanakutana kesho katika ukumbi wa Wembley. Vladimir akiwa na umri wa miaka 41, wengi wamemsifu kuwa bado yuko fiti sana kimwili. Joshua amewapiga wapinzani wake 18 aliokutana nao kufikia sasa, na katika majibizano na Vladimir amepuuza madai kwamba umati wa watu 90,000 wanakuja kutazama pigano hilo kwa ajili yake na wala sio yeye Joshua. Na pigano hili limekuwa likifuatiliwa na kusubiriwa kwa hamu na watu wengi, lakini zaidi nchini Nigeria ambako Anthony mwenyewe aliishi miaka yake ya utotoni. Tumekwenda kuwauliza baadhi ya wakazi wa Lagos wanatarajia nini hapo kesho.
I believe Joshua can.
Naamini Joshua anaweza kumpiga mtu yeyote. Yeyote. Klitschko hatoshi. Nasimama na Joshua.
I stand with Joshua.
And all his fight was a knockout, 6, 7
Mapigano yake yote huishia knockout. Ninaamini na ninajua kwa uhakika kesho pia itaishia knockout, labda raundi ya 8, kwa sababu Joshua yuko tayari kwa pigano hili, amefanya mazoezi ya kutosha na ana umri mdogo kumliko Klitschko.
for the fight, and is younger than Klitschko.
Klitschko have more experience.
Klitschko ana uzoefu zaidi kumliko Joshua, kwa hiyo huwezi walinganisha. Siku zote atakuwa bosi wake.
Na michuano ya kimataifa ya tenis ya walemavu inaanza wiki ijayo nchini Italia. Tanzania ilishinda mechi za kufuzu za Afrika zilizofanyika mjini Nairobi mwezi Februari na kujitengea nafasi mashindano hayo ya kila mwaka. Timu ya Tanzania ya tenis ya walemavu inasafiri leo kuelekea kisiwa cha Sardinia kukutana na wapinzani wao kutoka nchi mbalimbali duniani. Omari Mkambara amekutana nao dakika za mwisho mwisho za maandalizi.
Hii ndiyo timu itakayopeperusha bendera ya Tanzania nchini Italia. Licha ya kuwa hawakuweza kupata michezo yoyote ya kirafiki ya kimataifa, wana matumaini makubwa.
Matumaini yetu ni ushindi, kwa sababu si mara moja au mara mbili tunashiriki mashindano makubwa kama haya. Tumeshiriki Nairobi ambapo tulikutana na timu kubwa kubwa kama Egypt, timu kama Nigeria, timu kama Ghana, Gambia, lakini hatukujali ukubwa wao wa majina. Sisi tulichofuata ni ushindi.
Tumejiandaa vizuri na tunatarajia kwenda kushinda na kufanya vizuri.
Wacheza tenesi hawa wamekuwa wakifanya mazoezi makali karibu kila siku tangu walipofuzu mwezi Februari katika mashindano yaliyofanyika mjini Nairobi.
Tunaingia katika mashindano makubwa, lakini ukiangalia kwamba bado tuna mapungufu ya wheelchair ambazo za kisasa ambazo tunajua tutafanya vizuri huko tunapoelekea. Kwa hivyo tunahitaji more support kutoka kwa wadau, at least tufikishe malengo yetu.
Changamoto hizi bila shaka watazisahau na kwenda kuangazia matokeo mazuri zaidi wakati wakiondoka Dar es Salaam usiku huu.
Vile vile kutoka Afrika Mashariki, Foebe Masika ataiwakilisha Kenya katika michuano hii kwa upande wa wasichana. Zaidi ya timu 80 kutoka nchi 40 zitashiriki mashindano haya yanayofanyika kwa mara ya tatu nchini Italia. Omari Mkambara, BBC Dar es Salaam.
Na wanariadha wengine wawili wanaripotiwa kutumia dawa ya kuongeza nguvu nchini Kenya. BBC imeelezwa kuwa bodi ya kusimamia riadha nchini humo, Athletics Kenya, imepokea ripoti hiyo, lakini imeahirisha matangazo rasmi kina nani hao ili wasiharibu makaribisho ya mwanariadha Mary Keitany ambaye alishinda mbio za marathon za London weekend iliyopita. Mary Keitany anarejea kesho nyumbani huku makaribisho kabambe akiwa ameandaliwa baada ya dada huyo kushinda mbio za marathon za London na kuvunja rekodi ya mbio hizo kwa kina dada. Lakini taarifa kuwa huenda wanariadha wengine wawili wa masafa marefu wanatumia dawa ya kuongeza nguvu mwilini yanatishia kudunisha sherehe hizo. Nam, ni hayo tu katika michezo. Turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na pia matangazo yetu ya Dira ya Dunia unayapata kupitia mtandao wetu huo. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu, kwa mukhtasar taarifa kuu usiku huu. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis amewasili nchini Misri kwa ziara inayodhamiriwa kuimarisha uhusiano kati ya Wakristo na Waislamu. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameamuru watumishi wa umma wenye vyeti vya elimu vya kughushi na bandia kuondoshwa kwenye ajira zao. Bwana Magufuli alitoa amri hiyo baada ya kupokea ripoti ambayo imeorodhesha majina ya waajiriwa wa serikalini ambao hawana vigezo. Na hatimaye Donald Trump akiadhimisha siku zake 100 za mwanzo kama rais wa Marekani. Ona hapo picha. Hiyo ndiyo taswira iliyokuwepo kwenye klabu moja huko LA Marekani jana usiku kulipokuwa na mashindano ya nani anamuiga zaidi kiongozi huyo. Watu 10 walishiriki akiwemo mwanamke mmoja yule, unamuona mwanamke huyo naye. Hata hivyo, mmoja kutoka Las Vegas ambaye amekuwa akimwiga Bwana Trump tangu mwaka 2004 ndiye haswa aliyeshinda. Mwangalie huyo kidogo, huyo unaona haswa amefanana naye, tena anavyozungumza na vile vidole vyake anavyoweka haswa.
Wamarekani wana vituko, Donald Trump mwenyewe ana vituko kualiko.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi wiki ijayo, kwa heri.
Mimi Zuhra Yunus, mlale unono, weekend njema.